This program has been made possible by the partners and supporters of Mizpah House of Prayer, Nakuru, Kenya. Stay tuned and encounter God in a new way.
Na kabla tujaingia katika maombi, there are few things very crucial ambao nitazungumzia. A few things very crucial ambao nitazungumzia ili tunapoingia katika maombi tuingie na ufahamu. Tuingie na ufahamu. Nataka kuanza kwa kusema hivi ya kwamba adui tunayepigana naye ni wa mikakati. The enemy is a strategist. It's very important for us to understand that. Adui ambaye tunayepigana naye is a strategist. Yeye ni wa mikakati. Na kwa hivyo na sisi lazima tuweze kuja na mikakati. Mbinu ambaye anatumia, baadhi ya mbinu ambaye anatumia, na wale ambao ni wazazi, this is for us. Na sisi ambao ni watoto, we are going to see the missing link. Ile ambayo imekuwa ikifanya tunatakiwa. Mzazi ni mtu wa muhimu sana. Mzazi. And more so, mzazi ambaye anayejielewa, maombi yake ni ya muhimu juu ya watoto. Na ndio sababu wakati hata hapo naongea saa hizi, kama mzazi ako hai na anaelewa na ana miaka 80, whichever years 90, bado ana authority juu ya watoto wake when it comes to prayer na mkondo wa maisha yao. That is mandate aliyopewa na Mungu. Kwa hivyo nataka kusema mzazi ni mtu wa muhimu katika maisha ya mtoto. Na wakati ambapo mzazi hayuko, wakati ambapo mzazi hayuko, sababu wengine wetu kuna wazazi wote wawili hawako ama mmoja hayuko. Kama mimi baba yangu hayuko, he passed away last year January. Kwa hivyo nimebaki na mama. Wakati ambapo mzazi hayuko, then hapo ndipo unaona umuhimu wa mtu wa Mungu, a minister, a servant of God, to step in. To step in. Na sasa nataka kusoma neno katika Kumbukumbu la Torati 33 kuanzia mstari wa kwanza. Deuteronomy 33 from verse 1. Biblia inasema hivi: hii ndiyo baraka ya Musa, huyo mtu wa Mungu aliyowabarikia wana wa Israeli kabila za kabla ya kufa kwake. So he was going to die. Kwa sababu after this alipanda katika mlima na akafa. Akasema, Bwana alitoka Sinai, akawaondokea kutoka Seiri. Aliangaza katika kilima cha Parani, akaja Meribath Kadeshi. Upande wake wa kuume palikuwa na sheria ya moto moto kwao. Hakika awapendao hao makabila ya watu, watakatifu wake wote wamo mkononi mwako, nao waliketi miguuni pako, watapokea kila mmoja katika maneno yako. Musa alituagiza Torati na urithi kwa mkutano wa Yakobo. Akawa mfalme katika Yeshuruni, walipokutanika wakuu wa watu, makabila yote ya Israeli pamoja. Number 6, Rubeni na aishi asife, lakini watu wake wasiwe wachache. Let me pause there. Akatangaza Rubeni na aishi. Kwa nini alitangaza Rubeni na aishi? Kwa sababu Rubeni alikuwa ameachiliwa laana na baba yake. The father had cursed Reuben. And in fact, mpaka hiyo urithi wa kwanza it moved away from him. It's like Judah came and took over. Na Judah alikuwa ni wanne. He took over. Kwa sababu tunajua Judah, ufalme ama wafalme Walitoka katika kabila la Yuda. And when you look down there utaona number 2, na baraka ya Yuda ni hii, akasema, isikize ee Bwana sauti ya Yuda, umletee ndani kwa watu wake. Alijitetea kwa mkono wake, nawe utakuwa msaada juu ya adui zake. You see, alinena mambo mengi kuhusu Yuda. Lakini nimeanza kwa kusema akatangaza Rubeni na aishi. He took over the mandate kama ya mzazi. Na by this time walikuwa wanataka kuingia Kanani. Kama Rubeni angeingia Kanani na hiyo laana, finished. They would be finished. Yule mwingine ni Simeoni na Levi. He blessed them. Akawafungua Simeoni na Levi. Maana baba yao pia alikuwa amewalaani kwa sababu waliteka nyara mji mzima, wakaua watu kwa sababu ya hasira ya vile dada yao alitendewa. Now Moses stepped in as now a father. Wacha niseme mama na baba to understand, kwa sababu hata mama equally ana mandate. Kile atatangaza kitakuwa. So stepped in na akatangaza Rubeni afunguliwe, Simeoni afunguliwe, Lawi afunguliwe, na wale wengine akawatangazia baraka. He stepped in. Na hakuomba tu maombi ya hapa. Aliomba maombi ya kucover all their years. Maombi ya kufunga, kufunika miaka yao yote. And that is what I want you to have in your mind, because when we are going to pray here, maybe hauna baba, ama kama uko naye hawezi akaomba maana haelewi. But now that's why the servants of God come in. Wanaomba na hiyo ufahamu. So when Moses prayed, he covered all their ears. Now, kuna mwingine aliyeombewa hiyo maombi, Rebecca. Rebecca alipokuwa anatoka kwao huko Syria, akija Kanani kuolewa na Isaka, aliombewa akaambiwa, na watoto wako wateke nyara milango ya adui. Hiyo ni maombi that is covering generations. Na watoto wako wateke nyara milango ya adui. Today, Israel, they are still doing it. They are still doing it. In fact, hakuna kabila inaweza ama nchi ambayo inaweza Waisraeli unless Mungu akubali. They are doing it. Kwa sababu waliombewa maombi ya kucover every year of their lives. Every year. So Moses did it. Kwa sababu alijua wanaenda Kanani, na Kanani kuna giants, wana wa Anaki walikuwa huko. Nephilims, they were there. Na walihitaji protection. Walihitaji wanenewe. Kila siku ya maisha yao. Every year. Hakuna mwaka waliwacha. He took over the mandate ya kuomba. And that's why we are seeing the Jews, they are very successful. Ndio wanaweza inukiwa, lakini kuna maombi iliombwa. Na hiyo maombi iliyoombwa, unasikia Rebecca aliambiwa, let your descendants possess the gates of the enemy. Descendants. Hakuna mahali walikatiza. It is a continuous thing. Na nimekuja kuona wazazi wetu kuna maombi hawajatuombea. When I give this testimony now you'll understand. Ndio ujue wewe unayesikiza, wewe umebarikiwa, because what your parents never covered. As we go to pray here, I want to release a prayer that will cover all your years and your descendants. Kuna mtu mmoja kabla azaliwe. Ukiangalia wakati Yesu alizaliwa, when you look in the Bible, in the book of Luke, utaona Biblia inasema nyota ya Yesu ilionekana. Kwa hivyo kabla Yesu azaliwe, nyota yake ilikuwa imeonekana in the sky, in the galaxy, whatever you say it, ilikuwa imeonekana. Na nyota ya mtu inawaka kulingana na assignment ile Mungu amekutumia hapa.
Kwa hivyo definitely yake was very bright. How do we know? Wale mamajusi wa East, they were able to locate it, to see it. Na wakajua kuna mfalme anayezaliwa. Na walifuata wakajua ni mpaka Israeli. They came to Israel. Kwa hivyo nyota ya mtu inapoonekana, unajulikana umekuja kufanya nini. Kabla uzaliwe inajulikana katika ulimwengu wa kiroho utazaliwa. Let's start from there. Na hii ni mambo ambayo sometimes I pray ya kwamba Mungu asaidie wahuduma, ya kwamba wafundishe ukweli, kwa sababu it will help us a lot. Kabla wewe hujazaliwa ilijulikana in the spiritual. Kabla hata mama hajakubeba katika tumbo yake, it was known. Kwa hivyo huyo mtu kabla hajazaliwa ilijulikana. And they poked katika nyota wakajua huyu atakuwa anointed servant of God, ataharibu kazi yetu. Kwa hivyo katika ulimwengu wa giza wakaanza kupanga mikakati. Ile mikakati waliopanga, walisema akizaliwa tu hivi tutaweka daktari wetu wa upande wa kwetu, akizaliwa hivi amuue. So they put daktari wa upande wa kwao, ufalme wa giza. Wakati yule mama alikuwa anataka kumzaa, ako karibu kumzaa, Mungu akazungumzia daktari mwingine ambaye ameokoka katika the same same hospital, akamwambia move very fast, ABCD inaenda kutendeka. Kwa hivyo alipokuja akakuta ule daktari akamwambia, wewe unataka kufanya nini? Hiyo mambo haitawezekana. He took over na mama akajifungua mtoto wake, so the child lived. Huyu ambaye ni wafalme wa giza walipoenda katika mkutano, akauliza, wewe kwa nini umeachilia huyo mtoto akaishi? Akasema what happened? Yeye ndiye alimalizwa. Lakini nao akasema tunajua 30 years from now baba yake atakuwa amekufa. Kwa hivyo hakuna maombi itakuwa imemcover. Umesikia vile nimesema? 30 years he will not be covered by the father's prayer. Kumaanisha nini? Baba hakuomba maombi ya all the years. Ilifika tu 30. Na kweli by the time 30 baba akawa amekufa. Kwa hivyo 30 years na kuendelea hakuna cover ya mzazi ambayo huwa inazungumza katika koti ya mbinguni legal. Shetani akijaribu kuattack, Mungu anasema kuna maombi, na kweli katika bakuli, birika za maombi ama bakuli inaonekana it is true. Na kwa hivyo, na huyu mtu kabla ya 30 years he was anointed. Mtu wa kuhubiri miujiza, wokovu, revival ilikuwa wakati wake. Lakini mwaka wa 30 they striked, kwa sababu mzazi hakuomba beyond there. Na jamaa akawa initiated katika ufalme wa giza, aka backslide, akafuga rasta, akaanza kuendesha taxi. Kuna watu walikuwa wanamjua, anasema na si wewe ndio mhubiri? Anasema hapana, achana na mimi, enda taxi ingine. Kwa sababu mzazi alifikisha tu 30, hakuomba na ufahamu, akitangaza I'm covering all the days of this child. Kila mwaka ninamfunika kwa damu ya Yesu. Ninatangaza hakuna strategy every year. And in fact you line up with the word of God katika Psalms 139 inasema mambo yetu imeandikwa katika kitabu. Kwa hivyo miaka yote ya huyu mtoto wangu ninaifunika kwa damu ya Yesu, Januari mpaka Disemba. Hakuna siku shetani atasema ati siku cover. Even when I'll be in heaven, ninatangaza yeye akiendelea kuishi, I decree prophetically hiyo miaka secure by the blood of Jesus. Na ndio unaona Mungu Kuna watu Mungu anafanya wanaishi mpaka 90, anajaribu tu kufanya aishi ndio afunguke macho aombee watoto wake, maana hajaomba. And that's why you are being attacked. Lakini thank God, Mungu huwa anapeana substitute. Wakati mzazi hajielewi na wewe sasa umeelewa, you've gotten it. Tunapoomba unasema, Pastor, ni mimi. Cover me. All the years ahead of me, I've suffered. You can stand in the gap of my father, my mother, and decree the way Moses decreed. You know, I'm not talking about things that are not there. Twende katika New Testament. Unakumbuka wakati Yesu aliambia Petero, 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 shetani ametafuta kukupepeta kama ngano ama kama makapi, lakini nimekuombea. Wakati ambapo utadhibitika, encourage your brethren. Kwa hivyo hii kuwa tu ni ya wakati wa kujaribiwa, ilikuwa ni baada all the years of Peter. Na Petero alitimiza kusudi la Mungu. I'm telling you, he did it. Hannah prayed that prayer. Let's go to 1 Samuel. Twende katika Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza 1:11. 1 Samuel chapter 1 verse 11 nasema, akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mtoto kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume. She was very specific. A boy child. Ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikiria kichwani kamwe. She prayed prayer ya kucover all the days of Samuel. Na ninakwambia Samueli siku zake, he is the only person. Mimi nikiangalia nikisoma historia ya Samueli, who never messed up. He did everything vile Mungu alimwambia. Na wakati wake hakuna adui aliinuka. Because the mother prayed siku zake zote, all the years. And that's why he was able to become a prophet, a judge, a king. Wakati wa Samueli, the government was theocracy, serikali ya kiungu. Maombi ya mama. Na she was very specific, alisema siku zote. Hakuacha hata moja. Everybody who's hearing me, siku zako zote, we want to cover them by the blood of Jesus. Hakuna wakati shetani atasema mama yake hakumuombea hii miaka. Never. Hallelujah. You know, when I heard that testimony, nilikasirika. Imagine anointed man of God. Mtu alikuwa anaamusha viwete. Revival during his time. Lakini at the 30th year, kwa sababu mzazi hakuwa na ufahamu ambao tumepata, the devil struck. We are going to close those doors. Hallelujah. We are going to close those doors. Na mimi nikasema, hai, hapana. I'm going to change now. Ninajua Mungu kuna miaka. Watoto wangu kuna miaka umewaahidia. I'm covering every year.
In the name of Jesus. Na ninaomba hii prophetic prayer ikave miaka yao yote. When the devil comes to the courtroom of heaven kuomba ruhusa wa strike, atakuta I covered all their years. Hakuna mwaka nimeacha. Kuna. Every day, every hour, every minute, every second of their lives. I'm covering them by the blood of Jesus. Let them get favor. Wacha waishi. Magonjwa sio yao. Hakuna mwaka magonjwa itasema ni hii mwaka tuta strike. Never. Prophetic prayer. Sasa nataka kuleta jambo lingine. Between mwaka jana na mwaka huu. Between mwaka jana na mwaka huu, it was a very crucial moment which is covering 10 years. A 10-year period. In the demonic world, they know. Whatever they are releasing kuanzia last year na huu January, you know this December, November, January, very strategic. It's very strategic. We are programming vile mwaka utakuwa na kukanusha yale ambayo yamesemwa. Lakini sasa nataka kukuambia they have spoken 10 years to come. Sio hii mwaka peke yake. So we go to change our prayers. In fact, I was listening to mmoja aliyeokoka kutoka katika ufalme wa giza, and maybe you have heard of it. Anasema wakati wowote tunaruka mwaka, hiyo saa sita, saa sita ikigonga saa sita hivi ndio watu wanashangilia Happy New Year blah blah. Anasema that is nonsense. Nonsense. Spiritual foolishness. Anasema hawa hiyo kuanzia hiyo saa sita ndio walikuwa wanatangaza mambo mabaya, watatangaza mpaka saa saba. Wakristo wakufe, biashara ianguke, ndoa zao zivunjike, makanisa ifilisike. Na saa hizo kanisani ati nyinyi sasa mnashangilia na hata kurusha ile fataki. That is idolatry. Kwa kanisa mnarusha hiyo kitu brrr. Wewe hujijui? You are selling the altar to the devil. Nikasema, woi Mungu tusamehe. Forgive us. Forgive us. And it is true kwa sababu kuanzia saa sita there's a portal that is open. Whoever gets you hiyo, things change. Sasa hebu angalia uliruka mwaka namna gani? Na mimi nina blame sisi wachungaji. The ball comes back to us. Hata mimi miaka mingi ni hivyo. Ikifika saa sita naambia sasa tufurahi. Nilijiona hapo nasema woi, wickedness, wickedness. Nimepoteza watu wa Mungu. This time round niliwaambia mapema, itakapofika saa sita hakuna kushangilia ati mwaka, tutakuwa katika maombi. Declare what you want. Na nikawa na ufahamu 10 years. Na ni kweli. Hosea 4:6 inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. In fact, kama uko hapa na uliwasha hiyo fataki, you need to repent. That's not how we welcome the year. The year we welcome kwa magoti. We are going to undo what has been done 10 years to come. Na mimi nasema 10 years, wewe tangaza mpaka 50, 70, 80, 100 if Jesus tarries. Tangaza kile unataka. Kataa kile wameachilia. It happens. It happens.
Huyu mama akaweka nadhiri na akatangaza all those days. We are going to pray. In fact, tutaambia Mungu tusamee vile tumekuwa tukiruka miaka. Forgive us. Mwingine kabisa kabisa, kama uliruka mwaka umelala, hiyo ni giza totoro. Na imagine sio wewe peke yako. Your children, your descendants, everything about you. Naona hata kanisani unakuja kulala kanisani wakati Biblia watu wanahubiri, unashindwa, si ulikuwa umelala kwa kitanda? Yes, uliruka mwaka in a wicked way. Niliambia watu hapana, we got to change. This time round ilibidi tuombe. Sijui tulikuwa tunamaliza karibu saa 6:30 maombi, ndio sasa nikawaambia Happy New Year. Inakuja baada ya kudecree. Kwanza, can you imagine tumepangiwa 10 years? 10 years and these things are real. Usijaribu kuniambia mimi nimeokoka haitafanyika kwangu. Kama utafanya jambo itafanyika. Maneno ikiachiliwa, lazima maneno mengine iachiliwe ikanushe. It's as simple as that. Kama dhabihu zimetolewa, lazima na wewe utoe dhabihu to cancel that. Uzuri sio lazima iwe kiasi ile ilitolewa. It's about the attitude of your heart. Hallelujah. Is it making sense? Sasa tumeona ile gap wazazi walituachia. Na sasa sio mtu mmoja tu inatumiwa kwake. Kama mzazi hakuomba that year, umeingia katika hiyo season, unatakiwa sasa hiyo ndio itakuwa reference point ya shetani. Unajua babu hakuombea baba yake, kwa hivyo alinifungulia hiyo mlango. Sasa mimi nina right ya kuattack huyu mjukuu. That's how it is negotiated in the courtroom of heaven. Unajua mama yake hakuomba, ndio aliokoka, lakini aliomba tu mpaka siku ile alikufa, hakuomba maombi ya kuwacover. I have a right to attack the descendants every time kwa sababu hiyo mlango is open. Those are the doors we are going to close. Kwa damu ya Yesu tunafunga hiyo milango. It will never be used over us again. Hallelujah. So whenever there is a change of season, kuna a lot of activity in the spiritual world. Demonic activity zinaachiliwa in our new seasons. And that's why wakati huo nasi lazima tukue very, very sensitive. Kwa sababu when you look at Numbers 23 inatuonyesha kuhusu jamaa Balaki na Balamu. Ukianza kusoma mstari wa kwanza inazungumzia hiyo Balaki na Balamu. What did they do? They were against the new season ya Waisraeli. Biblia inasema hivi, Balaamu akamwambia Balaki, nijengee hapa madhabahu 7, ukaniandalie hapa ng'ombe dume 7 na kondoo dume 7. Na akamjengea hiyo madhabahu. Na wakatoa hizo dhabihu to prevent the new season, to bewitch the new season, ili waangamie, ili wateseke, ili washindwe. That was the whole idea. Hiyo season mpya iwe ni mbaya. Mimi nataka kusema hivi, damu ya Yesu imetutangulia these 10 years to come. Hallelujah. Hawa walitoa damu ya ng'ombe na kondoo. Walitoa hiyo damu. Lakini kwa sababu Israeli nao Musa alikuwa ametangaza neno la Mungu juu yao, haingewezekana. The prayer that is prayed in advance, it protects. Na hivyo ndivyo tutakavyofanya. Sasa tusichukie wazazi wetu, hawakuelewa. Hawakuelewa. Hata waliotangulia, they never understood what we are getting right now. Kwa hivyo yetu ni kusema Mungu, sisi tunawaachilia, we release them. We don't have anything against them. Na hata kuna wengine walitulani, wazazi na mababu. Wewe hauti, you'll yield nothing in your life. We are releasing them. Sisi hatuna shida na hawa. We are on the new and in the new covenant ya damu ya Yesu. Ile ambayo tukitumia hiyo damu mambo inabadilika. So this is a good example ya kwamba when entering a new season, the devil will try to decree, legislate mambo ambayo itakuwa kinyume. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tukikanusha kulingana na za Methali 18:20 21 inasema maneno ni very powerful. Proverbs 18:20-21 inasema ya kwamba maneno yetu, maneno it is very powerful. Inasema ya kwamba tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake. 21, mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, nao waupendao watakula matunda yake. Na niseme hivi, there is nothing that happens without maneno kuzungumzwa. There is nothing ambayo ina happen without maneno kuzungumzwa. Na ndio sababu sasa Biblia inatuambia ulimi, we go to decree. Na mimi nakwambia hawa watu wana bidii. Kuna wale hata saizi bado wako kwa madhabahu yao uchi, wakitangaza vile utakuwa mwendazimu. But I thank God kwa sababu tunasimama katika madhabahu ya Kristo Yesu. When he died at Calvary, aliinua a very strong altar ambayo it is affecting the world even today. Hallelujah. Kwa hivyo tukisimama katika hiyo madhabahu, tuna haki ya kutangaza watu wabebe mizigo yao. Those 10 years, hatubebi mizigo ya watu, hatubebi mizigo ya mashetani. Mashetani ibebe magonjwa yao, ibebe umaskini wao, ibebe delay, kucheleweshwa, ibebe wendazimu. Let them carry their burdens. Hallelujah. Watoto wetu hawaangamii. Mpaka saizi wanatangaza vile watoto wako wataangamia, lakini kwa maneno ya kinywa chako. Hata wale hujazaa, 10 year period, kuna wale utawazaa. Yes. You decree by faith. Ninatangazia watoto wangu. Kwa sababu you are sure Mungu hajakuandikia barua wewe utakuwa mnazarini ambaye hataoa ama hataolewa. He has not written that letter to you. Na wengine God is relocating you now to a new venture. Umefunguka macho maana, oh, kumbe nilikuwa nimenaswa, sasa nimefunguliwa. Hallelujah. Yes. Unaekelea mkono kwa tumbo lako, unatangaza watoto wangu wa kiume na wa kike hawatapotea, hawatauawa, hawatakuwa defiled na waingii kaburi. Sijui kama uko hapa na umekuwa ukiota kaburi. Mimi nakwambia hiyo sio yako. Sio yako. That is wrong number. Damu Yesu inazungumza uishi. Usituachie kazi. There's a lot of work in this end time revival. There's a lot of work. Wewe soma ile historia ya Azusa Street. Wale wote walikubali maombi. When God scattered them, walienda wakifanya kazi ambayo yule mtu mmoja Simon hangefanya peke yake. And that stands today because you are in the end times. Hallelujah. Yes. So we are going to use our words na kutangaza with understanding ya kwamba 10 years from now they have decreed cancer ikupate. Sugar diabetes. Na wacha nikwambie, you are not supposed to be sick. Yesu alilipa. Kile kiko tunafunga hiyo milango, alafu natangaza a new pancreas, a brand new pancreas, a brand new liver. Pancreas na liver, hizo vitu mbili ndio zina regulate sukari. Na hizo those spare parts ziko mbinguni, they are there. They are there. There's somebody I prayed for. Na alipoenda hospitali alipimwa akaambiwa, wewe mama, roho yako, huh? The heart, moyo yako ni ya 25-year-old girl. Akajua ndio, that is it. Amepona. Hallelujah. Amepona. Kuna mwingine aliombewa na bishop mmoja. Mbeleni alikuwa amepigwa picha, inaonekana lungs finished. Akaombewa. Hata alipoenda kupigwa picha, lungs hazionekani na yeye anapumua vizuri. Hana shida. Kuna mwingine alikuwa ametolewa uterus.
Na hakuwa ameolewa. Akafanya harusi. Mtu wa Mungu akamwambia, wewe utazaa, achana na maneno mengi. Sasa hata hakuenda hospitali. Yeye alishika mimba na akazaa. Kumaanisha uterus Mungu alifanya nini? Usikae na magonjwa hapo sema ati inatukuza Mungu. Inatukuzaga Mungu wakati umepona. Wakati hujapona haimtukuzi Mungu. That is the issue. So they have decreed. Na hiyo sio yako. I'm telling you it's not yours. Sasa si tumeelewa jamani? If I stop there now we enter prayer. Si tumeelewa? 10 years. Mimi nataka kutangazia 10 years. Na kama ni mimi wewe, be prophetic. Mchungaji sio tu 10. Mimi ninataka kuishi maisha. Niko sasa na 50 years, nataka ingine 50 years. Kwa hivyo unaponitangazia ni 50 years. Na pia ya watoto wangu. Sitagonjeka, sitaibiwa, sitakuwa mwendazimu, huduma yangu ipanuke. Mimi nataka kwenda nchi za nje, nataka kuwa missionary. In fact, Kenya tumeitwa kuwa missionary. Tumeitwa. Kuna wale wa kwenda kukaa long time there, kuna wale wa kwenda na kurudi. Na Mungu akisema wewe missionary, anakupea pesa. Double blessings. Tusiegemee tu mambo ya kiroho, tunaegemea pia mambo ya kuonekana pesa, kwa sababu huduma lazima iendanishe na pesa. Ama namna gani? Yes. So where your parent never prayed for you, this is the time now. This is the time now. Hizo chains lazima zivunjike. Maneno yaliyoachiliwa lazima yavunjike. Wewe ni mtu ya Mungu. Na wewe ni mtoto ya Mungu kwa damu ya Yesu, pamoja na nyumba yako. Haleluya. Ile maneno ambayo malaiboni wametumia. Unajua mpaka leo kuna malaiboni. They are there. Na wanaachilia mambo mbaya sana. Leo damu ya Yesu inashughulikia hiyo mambo. In the name of Jesus, you are not supposed to tire. You are not supposed to be down. Hapana. Wewe ni mtu, mambo yako lazima yawe mazuri kuanzia this year and the years to come. Utimize kusudi la Mungu katika nchi ya walio hai. Haleluya. Uishi vizuri, ulale vizuri. Mtu mmoja alituambia lazima uwe na kitanda mzuri kwa sababu many years ukicalculate miaka yako karibu nusu na itakuwa ni maisha ya kulala. Na kama hutalala kitanda mzuri utakufa haraka. So ulale kitanda mzuri, ukule vizuri chakula mzuri, uvae nguo mzuri. Haleluya. Kazi zako zifanikiwe kama ni biashara. Mimi ninaomba hata si Mungu akupandishe tu ndege uende Dubai, uangalie tu hivi, ufurahie, urudi. Haleluya. Uendeshe magari zako. Mimi ninaomba watoto wako wateke nyara milango ya adui na uzao wako ufanikiwe. Yeah, jua la neema liwaangazie day and night. Hawatakuwa watu wa kunaswa na kuwa kidnapped. They will not be defiled. Hawatanajisiwa na hawatatembelewa katika ndoto. Kuanzia leo hawa watoto ambao wamekuwa wakiscream katika usingizi, from today hiyo milango ya mashetani we lock them. They will never scream again. Watakuwa wanaota ndoto za malaika anawatembelea. Haleluya. Na kupata neno la Mungu. That is your portion in the land of the living. Wewe ni mtu wa kupokea mema. Bwana asifiwe sana. Haleluya. I think we can now stand. Wakati ambapo tunaomba hii maombi, let us target the sun, the moon, the stars, maji, ardhi, kwa sababu hizo vitu zinatumiwa sana kinyume nasi. Jua, mwezi, nyota, maji. Unaposikia meli imezama, haikuzama tu, ilinenewa, hiyo maji ilinenewa, watu wazame. Unaposikia mvua imenyesha mpaka manyumba zinaangamia, na watu wanakufia ndani, it has been spoken. Na mimi huwa ninaomba hawa manabii ambao wanaambiwa kutakuwa na shida, si wakuwe na roho ya Mungu ndio wamepata neno, lakini wasimame kama Kina Hezekia, kina Ezekiel, kina Jeremiah. Jeremiah alikuwa mtu wa kuomboleza na kuomba huruma za Mungu. Wasio wanasema tu neno ndio wamepewa. Why don't they have a human heart na kulilia hiyo nchi, kulilia watu, kulilia maisha yao? Unajua it's very wrong. It is very wrong kwa manabii kusema si nilitabiri sasa imetendeka. You don't know what you are talking about. It's as if they are happy when it happens. And God reprimanded Jonah. Jonah alikuwa hiyo kabila, manabii kama hao. Alitaka kile amesema likuja itendeke. But God is merciful. Walipotubu akaondoa judgment. Jonah is still there, stuck to that. Anyway, aliweza kujirudia kwa sababu mtu mmoja alienda mbinguni akasema alimkuta Yona huko. Mimi Yona alimwambia, we, katika hiyo well digestive enzymes zilikuwa zinakuja zinaniuma. Ninalilia Mungu anatuliza. Nilipotapikwa sikutaka kuambia mara mbili. I had to go and do that assignment. Lakini bado. So nataka kusema hivi. We. Si hata ungekuwa na huruma na ndugu zako waombee hii maombi, cover them. Cover them. If your parents are there, you are now the spiritual parent. Cover your parent. Mimi mama yangu yuko na haelewi kile ninasema, ingawa ninamfunza, hatukai na yeye, anakaa mbali. Lakini times and again nikifika ninamuelezea vile ya jinsi ya kuomba. So first and foremost, Mungu aweze kusikia maombi yetu, we got to repent. Ile tunajua na ile hatujui. That's the starting point. Kwa sababu tuna adui ambaye anatushtaki. Na sio tu ile tumefanya, hata ile ilifanywa. Hata ile ilifanywa. We are liable. Na uzuri Mungu anatusikia. And more so ile nimesema mambo ya kuruka mwaka. The things we do which are irrelevant zinafungulia milango. We are going to tell God forgive us. Tuinue mikono yetu, sema Bwana Yesu, mimi na nyumba ya baba yangu na nyumba ya mama yangu na familia yetu na familia yangu, twasimama mbele yako kwa imani, kwa damu ya Yesu na haki ya Yesu, tukiomba kusamehewa dhambi zote, makosa yote, maovu yote na kila aina ya mashtaka ambayo shetani anatumia kinyume nasi, ile tunajua na ile hatujui. Tunaomba kusamehewa. Damu ya Yesu iondoe ibada ya sanamu, kumwaga damu isiyo na hatia, uzinifu wa kila aina, dhambi za utumwa, kuasi na kutotii neno la Mungu, dhambi zinazofuata damu, maagano yanayofuata damu, uchungu wa moyo, kutosamehe na kujilipishia kisasi. Tunaomba kusamehewa. Jinsi tumeruka mwaka vibaya na kuabudu miungu ya makabila, tunaomba kusamehewa. Kutoa dhabihu kwa miungu ya makabila, tunaomba kusamehewa. Kile shetani huwa anasimamisha ili kutupiga nayo katika magonjwa, umaskini, udhaifu, biashara kuanguka, kutosoma, ndoa kutosimama, kutopata kibali, kufinyiliwa katika kila hali, katika maisha ya kiroho, yote tunaomba kusamehewa. Damu ya Yesu iondoe. Damu ya Yesu iingie katika milango ya baba yetu Na milango ya nyumba za mama zetu iende nyuma katika hizo vizazi, ikafunga kila mlango mubaya ambao shetani amekuwa akitumia kinyume nasi. Hiyo milango ifungwe na isitumiwe tena. Ninaomba damu ya Yesu itakase jina langu, nisiishi maisha ya mtu mwingine. Takasa jina langu, takasa majina ya watoto wangu, wasiishi maisha ya mtu mwingine, katika jina la Yesu. Dedication iliyofanyiwa kabla sijazaliwa na baada ya kuzaliwa, damu ya Yesu ikavunja yote. Umateka uliopangwa kabla sijazaliwa, umateka uliopangwa na ufalme wa giza, damu ya Yesu ikaangamiza katika jina la Yesu. Madhabahu iliyotumiwa iwe wapi popote, maana ilitumiwa kinyume nami, na Biblia inaniambia ile silaha imeinuliwa kinyume nami haitafanikiwa. Kwa hivyo hiyo madhabahu, natuma moto wa Mungu, radi ya Mungu ikapasua pasua na kuangamiza hiyo madhabahu, na dhabihu zilizotolewa zikaangamizwa na moto wa Mungu, na hao makuhani na wafuta kazi, hawatafanikiwa tena katika jina la Yesu. Baba Mungu, ninawafungua wazazi wangu mahali hawakuniombea, ninawafungua. Na siku ya leo ninaomba maombi nitakayoombewa ikave maisha yangu yote, miaka yangu yote. Shetani akijaribu kuja katika koti ya mbinguni kusema wazazi hawakuniombea, leo ninaombewa, hatapata nafasi na hataweza kushambulia akisema mwaka wangu wa 30 ama wa 40 ama siku fulani haikuombewa na wazazi. Leo haya maombi inafunika miaka yangu yote na uzao wangu, miaka ya watoto wangu, wajukuu wangu. Yesu akikawia, hiyo yote imefunikwa kwa damu ya Yesu. Hakuna kugonjeka, hakuna umaskini, hakuna kufinyiliwa, hakuna biashara kuanguka, hakuna kukataliwa, hakuna kuonewa, ndoa haitacheleweshwa, masomo haitakatishwa, huduma haitakatishwa, hakuna magonjwa, magonjwa yanayofuata damu haitatuona tena. Leo inaachwa hapa madhabahuni katika jina la Yesu. Leo mimi na uzao wangu tumeinuliwa, tumekubalika, tumerejeshwa, tumepona, tunatembea, tunavaa vizuri, tunakula vizuri, tutalala vizuri, tumefanikiwa maisha ya kiroho na ya kuonekana. Sema nyuma yangu, Baba Mungu, vile tumeruka miaka mingi na kutokuwa na ufahamu, na hata tukaipeana kwa adui Katika mambo tuliyofanya kinyume na neno la Mungu, tunatubu. Hiyo mlango tunaufunga katika jina la Yesu. Hallelujah. Oh, Ramashanta la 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 bori la la bo shanta raba. Rikaramayanta la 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 bo shanta rama marianda. Rikaramayanta la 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 bo shanta ramakata la bari la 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 bo. Tangaza damu ya Yesu juu yako na nyumba yako na nyumba ya baba yako na everything you have, decree the blood of Jesus over it. Rikaramayanta la babori la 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 bo shanta rababo. Oh, the blood of Jesus over our lives. The blood of Jesus over our children, over our spouses, over our business, over our houses, over our land, over the hotels, over the banks, over the circles, over the vehicles, over the animals, over our ministry, the blood of Jesus over the land. Shakata la mari la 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 bo. Rikaramayanta la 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 bo. Rikaramashala mari la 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 la. Ondoa kila mashtaka Jehova. Damu yako izungumuze uhai, urejesho, kuinuliwa. Rikaramayanta la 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 bo. Rikaramayanta la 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 bo. Rikaramayanta la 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 la. Rikaramayanta la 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 bo. Jakata la mari la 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 bo. Rekata la baba barianda la babo. Hallelujah. Ramashala mari la la bo. Shakata la barianda la babo rianda. Rekarama mama marianda la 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 la. Rekarama mama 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 marianda la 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 la. Rekaramayanda la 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 la. Now raise up your hands. I want now to pray prophetic prayer over your life. Standing in the gap where your parents never did it and those in authority hawakufanya. Baba Mungu, katika jina la Yesu, wewe ndiye uliyeamuru katika kitabu chako in the book of Numbers and in the book of Exodus and even in the book of Deuteronomy. Na tunapoona Musa, ewe Bwana, aliposimama katika viatu vya mzazi, akisimama kama mzazi wa kiroho, aliachilia baraka, aliachilia maombi ya kucover generations to come. Rebecca pia aliombewa in the book of Genesis, akaombewa maombi ya generations, even descendants up to today. Maombi ya mzazi. That is the prayer I now make over everyone ambaye ananisikiza, walio hapa katika mlima, wanaotazama katika Mizpah TV, wanaosikiza katika mitandao, na hata watakaosikiza ya maombi years to come, it will still work for them. Maana we ni Mungu ambaye you are not limited with the time. Kwa hivyo ninatangaza milango ambayo iliyofunguliwa kwa sababu ya ignorance, carelessness and negligence, naifunga kwa damu ya Yesu. Milango ambayo walifungua kwa kuruka mwaka bila ufahamu, I close them by the blood of Jesus. Every legal accusation, ninaomba damu ya Yesu iondoe katika maisha yao na uzao wao na vizazi vitakavyokuja. And now, Jehovah Lord, for the next 10 years and the years you have given them, I cover them by this prayer. Natangaza every day of their lives is covered by this prayer. Maisha yao ni secure. Kila magonjwa iondoke.
Umaskini uondoke. Uchawi, uganga, ushirikina, uaguzi, Illuminati, Freemason, captivity ya bad evil patterns na kila laana out of their lives and their descendants in the name of Jesus. Kila umaskini uondoke. We thank you, Lord, kwa sababu umetenda. Ninaombea mikono yao Mwenyezi Mungu for the next 10 years, 20, 30 years, the years you have given them. Hiyo mikono yao chochote itakachoguza will multiply, will multiply, will multiply, will multiply. Hata katika ufalme wa Mungu chochote watakachoguza will multiply. Leo natangaza wamebarikiwa. Madhabahu ya ancestors, they are broken. Imeangamia. Madhabahu ya kila aina na dhabihu zilizotolewa, they are destroyed. They are destroyed. Kwa sababu wanasimama juu ya madhabahu ya Mungu wa Israeli. In the name of Jesus. They are standing on the altar of the Lamb. Ile uliinua pale Calvary. And the blood of Jesus inazungumza juu ya maisha yao. And now I declare they are healed. Pumua ndani na nje, breathe in and breathe out. Every disease, every sickness, every infirmity, get out! Get out! Asthma, high blood pressure, diabetes, cancer, madness. Go! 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 Get out! Get out! Go! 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 Loose and go! In the name of Jesus. In the name of Jesus. Natangaza uponyaji. Natangaza uponyaji. Every infirmity. Get out! Loose and go! In the name of Jesus. Natangaza akili zimefunguliwa. The name of Jesus. Natangaza nguvu mpya. Every bone is healed. Every organ is healed. Every tissue is healed. Every cell is healed. Na leo natangaza mwili wako ni mzima. Mwili wako umepona. Watoto wako wamepona. Wale wamesimama kwa niaba yao wamepona. Natuma neno la uponyaji katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, umateka wa magonjwa umefika mwisho. In the name of Jesus. Thank you, Lord Jesus. Asante Bwana. Ninawabariki wote wamebarikiwa. Na this 10-year decade, Lord, natangaza divine speed in all areas of their lives. Kuna wale watafanya harusi, kuna wale wataenda nchi za nje, kuna wale huduma zimepona, kuna wale watabarikiwa kazini, wainuliwa madaraka, kuna wale biashara yao imepanuliwa, kuna wale watapanda ndege kwenda nchi za mbali na karibu, watoto wao wameinuliwa, wanapita mitihani, wanaenda the best universities katika jina la Yesu, in the name of Jesus. Na sasa ninasecure nyumba zao kwa damu ya Yesu. Nasecure mashamba yao kwa damu ya Yesu. Nasecure hizo biashara, ukulima kwa damu ya Yesu. Kama vile neno linasema, hakuna fimbo ya adui itakayofanikiwa. Nami natangaza hivyo. No weapon of the enemy shall ever succeed again in your life. You are sealed by the blood of Jesus. Every day of your life. Asante Bwana. Thank you, Lord Jesus. Kwa wale wanaotazama runinga na wanasikiza katika mtandao, unaweza kuwa pale na ungependa kuokoka, sema Bwana Yesu, karibu ndani yangu. Nisamehe dhambi zote. Andika jina langu katika kitabu cha uzima. Asante kwa kuniokoa. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Ikiwa umeomba hilo ombi umeokoka, tafuta kanisa linalohubiri ukweli ili ukaweza kufunzwa mambo mazuri ya kiroho.
Thank you for watching this program. We believe this prophetic message has transformed your life. Let us know what the Lord has done for you so we can give thanks together with you today. We would also love to pray with you.
Share your prayer request with us via SMS or WhatsApp on 0799 200 100. If you'd like to partner with us, please reach out through the numbers on your screen.